Yeye ni Muislamu, ana majirani zake au marafiki zake si Waislamu, wataka kusherekea Christmas, wamemtaka yeye awatindie. Je, afaa kuwatindia? Kwani wewe kama ulikuwa una nyama wauza bucha, mtu akiya kununua utamuuliza hii wenda kumtaja Mungu au kumtaja Mtume au enda kufanya nini? We tinda shauri yao, sinkutinda tu, we tindi. Watindie, haina neno. Usiwanunulie wewe. Sambia na mimi mbuzi mmewapa mimi. Manake kuna wengine ati huyo na wao wataka umoja sana. Basi kwa bwana, hawa marafiki zetu bwana, hii sherehe yao wate watasherekea wao, njoni mtukue mbuzi la. Na sisi si kwamba twawapinga wao kwamba haifai wao kufanya Christmas, haikuswihi kwa wao kufanya Christmas. Wamefanya watieni yao, lakum dinukum, wawe na Christmas, wawe na sijui Xmas, wawe na Sixmas, wawe na Primax, ziateni si zao, khiari wateni na ya wao, mimi na wewe yatuhusu nini? Lakini usiposherekea lako wewe utasherekea la mwenzako. Siku zote usipofanya la maana, huyo utafanya lisio na maana. Na wengi wale uonao wakati ikiingia watu watakusherekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haifai haifai, mwishowe henda wakaonda wakaenda kasherekea ya sofa kabisa, hayana asili na usuli pande zote. Kwa hiyo wao watakusherekea, wateni ni sherehe zao. Wamekuita wewe. Haya, sasa swala ni hili, wamepika wakakuetea kula, wataka kula, hutaki waregeshe, kisi makosa kula, si wamekuetea, lakini sijui ametindwa na nani. Khalas, dama yaribuka ila ma la yaribuka. Unashaka wata, lakini kweli unashaka. Nena siaba leo kumekuja kibiriani cha usiku hichi, hagallahi ni. Naam, Pemba hiyo. Mpemba huyu au Mwarabu. Asema yewe ni hamali ufanya kazi bandarini. Sasa ile jahazi huja na magunia ya viazi. Bila shaka zile viazi huponyoka ponyoka kwenye ile gunia. Sasa zile ponyokazo hata kule kwetu yako hayo, lakini hii ya kwako ni mpya hii. Zikiponyoka huzitukua wale mahamali, na ule mwenye mali huona kwamba hawa mahamali hutukua hizi viazi. Lakini sasa yeye mwenye mali akamwambia, we chukua tu ukawalishe watoto, we chukua tu ukale, lakini mtoto atakayekuzaa na mimi pia nitakuwa mmeshiriki katika huyo mtoto. Hii mpya hii. Kwani uliambiwa mtoto uzaliwa na viazi? Au kwenu watoto uzaliwa na viazi? Yani ile nguvu ulolilia. La, kwanza hii si kweli. Pili, ilikuwa yeye ni moja mawili, bwana, haki yangu niregeshe. Lakini masala kukwambia ukila mtoto ukimwambia sawa, hakuna neno. Wajua yatakwenda kikawaida. Kama kawaida wenyewe wanakasirika, anakwambia hivyo kwa nkukasirika au ni utani. Akikwambia kwamba nkukasirika, mregeshe haki yake. La ni utani, halas. Mambo mengine ya kisharia yameatiwa urf, kikawaida. Umefahamu? Mathalan, sisi kule kwetu nazi ukipita kwenye mnazi ukiona nazi chini ukichukua, madamu mnazi hauko ndani ya boma, embe limeanguka ukitukua hakuna atakaye kulaumu, lakini uruke boma, naliona limeanguka, maana kutiliwa boma ni nini? Umefahamu? Kuna mambo henda kimila na dasturi husamehewa. Naam. Aya yoyote inaozungumzia kuhusu adhabu al-qabri, naam, iko aya. Annaru yuradhuna alaiha ghuduwan. Mwenyezi Mungu aelezea hawa tuliowazungumzia ala Firauna, atuambia iko kwenye Suratu Ghafir. Mungu nasi atupe mato ya moyo. Ngoja.
Annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Unaona? Hawa wako kaburini hawa. Mwenyezi Mungu asema annaru yu'raduna 'alayha, ule moto huoneshwa kila siku, ghuduwan wa ashiya, asubuhi na jioni. Wajua mmoja katika system ya kumwongezea mtu adhabu ni wewe umewekwa mahala uambie umeona jela utakao kupekwa ni ile, uone zile zinganga zilioko, ile ni adhabu kabla hujapewa. Kama wewe sasa wenda mahala kutembea, uambie bwana hoteli yako ni nini, angalia na rumu yako nini. Oh. Yaani wewe una raha, watamani ile ndege ifike time hiyo hiyo, na pale umetiwa kwenye gari unaenda kupelekwa shimo la tewa waoneshwe sasa, angalia. Umeona, ukiona kigodoro kunguni wako yu utembea utafikiri makurabu. Haya, choni panya tele. Ile tosha kuwa nini? Sasa na wale watu wa Firauni waoneshwa moto bado kiyama wao, yani kazi yao kaburini kuoneshwa moto tu. Imetosha hiyo haya? Naam. Ha? Haya. Hakijasimama. Wa yauma na siku kiyama kitakaposimama, kitakapo kiyama hoga ya adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab, atieni mahala kwenye adhabu kali. Angalia aya yatuambia ala fir'auna, na hawa walikuwa hawatungi wao sharia. Sharia zikitoka kwa nani? Kwa Firauni baba. Taratibu, kwa kumpenda Allah kila kitu Allah. Tumefahamu? Watiwe adhabu kali. Hawa walikipata instruction wakifuata tu zile order. Order zikitoka kwa mwenyewe, lakini Mwenyezi Mungu atuonesha kwamba japokuwa nyinyi mkiandama order, nyinyi mtapata adhabu kali. Naam mzee. Salama. Haya, huyu ameuliza masala mawili. Swala la kwanza asema watu wameishi mume na mke, yani mwanamume na mwanamke wamependana bila ndoa, wakazaa bila ndoa. Baada ya kuzaa wakaoana, wakawa sasa ni mume na mke. Mwanzo walikuwa ni mwanamume na mwanamke mpaka wakazaa. Kisha baada ya kuzaa wakaenda wakaoana, wakawa ni mume na mke. Kisha sihaba amekuwa mkweli, akasema baba akafa, hakumuua mke, amejua yeye mwenyewe. Baba akafa. Je, watoto wana haki ya kurithi? La, hawana. Kwa sababu gani? Hawa hawaitwi ni watoto. Watoto wote waliozaliwa kabla ya ndoa si wako wewe baba. Kwa mama watarithi. Kama alikufa mama wangerithi, kwa sababu hakuna mwanaharamu wa mama, hakuna mwanaharamu wa mama. Lakini hawana baba. Unajua maana kuwa hawana baba? Hawastahiki kuambiwa huyu ni baba yao. Kwa hiyo wao hawana kuwarithi upande wa kiume kabisa. Wao hawana baba, hawana ami, hawana babu, hawana ndugu wa kwa baba. Tuko? Kwa hiyo wao upande wa baba hakuna kurithiana. Ama upande wa mama, mtoto akifa mama atamrithi, mama akifa mtoto atamrithi. Nimefahamika hili. Swala la pili, baba amefariki si Muislamu, si ndio hivyo? Na hii yaja kwa mpangilio, mathalan baba na watoto yani mtu amezaa watoto si Waislamu, wameoana wao wote si Waislamu, mtoto akasilimu. Na hapa nisikizeni kwa makini, yani familia si ya Kiislamu, wameoana kwa dini yao, sawa. Lakini baadaye mtoto akasilimu, lakini wazazi hawaja silimu, lakini mtoto amefanya nini? Akafa mmoja katika wazazi. Je, huyu mtoto afaa kurithi? Si ndio hilo swala lako? Suala, je, katika isokuwa Uislamu iko kurithi? Hakuna. Hakuna kurithi. Wao hawana kurithi. Wao wanaofanya nini?
Kugawanya. Wajua maana kurithi? Wajua watu wengi hawajui maana kurithi. Mathalan, wewe umekufa, sijipigii mimi mfano wa kufa kabisa, mimi kuoa tu. Si nitaka nikufahamishe wewe, mimi nayayua. Ayuae basi, asoyua mimi nitampigia mfano. Salilu wajua? Kwa hiyo nikupigie mfano. Umefahamu? Wewe umekufa. Una mali umeacha. Mathalan umeacha mtoto wa kike na wa kiume. Na umeacha nyumba mbili. Umeacha watoto wawili tu, huna mke, huna baba, huna mama. Wale watoto wakasema, we chukua moja na mimi nchukue. Wamerithi, wamegawanya. Hii haitwi nini? Hii yaitwa kugawanya, na haikukatazwa sharia. Sio wamekubaliana? Khalas. Kurithi ni kwamba fungu lake huyu Mungu amesema ni ngapi? Kwa Kristo hakuna. Sasa mimi, wewe babako si Muislamu amekufa, utaitwa zaidi, naam, njoo uchukue mali ya babako. Je, utapewa ni kugawanyiwa, utarithishwa? Utagawanyiwa, utarithishwa? Pokea, huzitaki nietea mimi. Tuko ukigawanyiwa, pokea, hutaki nietea mimi. Kinyume ulokufa wewe Muislamu, je, wafaa kugawanyiwa wale? La, kwa sababu kuna kurithiwa katika Uislamu. Sasa watakaorithi wakiwagawanyia shauri yao. Tuko wewe ndio ulokufa sasa, wazee wako si Waislamu, wewe una watoto, haki ya mali yako mwenye kuyarithi ni nani? Watoto. Wale wazee si Waislamu, hawana haki. Watoto wamerithi, kisha watoto wakasema babu shika, bibi shika, sawa. Lakini kurithishwa haifai wala kugawanyiwa haifai, warithishwe hawa. Hawa watakao kurithishwa watafaa kuwafanya nini? Kwani wewe mali yako fai kumpa kwa Muislamu? Mbona hamujibu? Yafaa, haina tatizo, mpe tu. Yafaa kumsaidia sio kwa Muislamu matibabu, yafaa kumsaidia matibabu, yafaa kumsaidia mchango wa nyumba, yafaa kumsaidia chakula. Na wengine bwana wenzangu si Muislamu huyo. Sasa kumbe si Muislamu nani yafaa? Mtume anena fi kulli kabidin ratbin ajr. Ini lolote madamu liko hai ukilisaidia utapata thawabu. Ule tulilijibu hapa hapa siku moja, ameuliza yafaa kumsaidia Mkristo damu? Kamwambia kwani ule Muislamu ndio kumsaidia wewe atakititikafu tu msikitini? Pengine akitiwa ile damu yako akitoka enda klabu kuvuta bangi, kusaga, kusengenya. Msaidie Muislamu hana damu, peana. Jamani, sangine sisi dini sijui twaifahamu vipi na vipi na vipi, twaipeleka vile hawa zetu. Msaidie mwandani wako ataka damu, si Muislamu, bismillah, toa toa, pea. Asa inshallah si Muislamu usiku ajiona ameinuka uswali tahajjud, kama damu yenyewe imewahi kuswali tahajjud. Mambo ametiwa damu sasa ajione miskini alikuwa haisi ndiye Meru. Maana katika walao marungi Waislamu na soko Waislamu, Waislamu ni wingi. Waislamu ni wingi. Na dalili waulizeni wazanyao marungi Ramadhani. Ha? Ula asar walao nani imekuwa? Sasa wewe pengine soko kwa Muislamu afadhali asitiwe damu yako wewe. Hiyo damu ndo kila kitu kiovu. Wavutao nyunga sana nani? Mbona hamwaisi? Waislamu wavutao bangi sana Waislamu, yani mabaya mingi sisi Waislamu. Kama dini yetu free of charge, fanya utakalo, la haula wala quwata illa billah. Likuwa sisi ndo tunao ya Zamzamu sisi, tunao ya siha sisi, lakini sisi maovu mengi, hata mabaa hulalamika kwamba Ramadhani biashara iko chini. Wainuao ile biashara nani? Waislamu. Wewe yeo watakao kukwambia, yeo watakao kwenda kusherehekea wingi yao. Kuna watu hapa sasa, ustadhi umechelewa yeo, nataka kwenda kuitayarisha. La haula wala quwwata illa billah.
Mwaka jana kulikuwa raha, kuna kafu, hakuna aliyoiwa Christmas, alikuwa hakuna aliyoiwa chochote. Watu kila mmoja alisherehekea na mke wake nyumbani. Lakini mwaka huu sasa watu wataka kulipiza. Hey, silipize. Shukuru kwamba asa sema khalas bas tosha tosha, zilopita zimepita. Afallahu amma salaf, Mungu atusamehe yalopita. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, tuepushe kila la shari, tujalie.